Washukuru kwa hili jambo ambalo mmeamua kutufanyia Arusha. Ni kama asante. Sasa kama asante, maana yake walengwa wasikilize kwa makini. Hii ni faida kwetu sisi watu wa Arusha, especially taasisi za serikali na wale wote ambao wana taaluma hizi za ununuzi wa umma. Kwa kile ambacho mtakuwa mna doubt nacho, hapa ndo sehemu sahihi ya kupata clarifications, ili sisi kule mtupunguzie hoja za manunuzi. Niwatakie mafunzo mema na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Ununuzi sisi ndio tunawasajili, ndio tunawapa vyeti vya kupractice procurement. Huwa sometimes inakuwa ni changamoto pale ambapo watu wanashindwa kufanya kazi kama inavyotakiwa kutokana tu na kukosa ule uelewa na weledi katika maeneo hayo. Kwa hiyo sisi kwa siku hizi mbili tutapitishana katika vifungu vya sheria hii mpya, tutaelekezana kwa vitendo namna gani ya kuchakata zabuni kupitia mfumo wa NeST, namna gani mikataba wanatakiwa kuingia mikataba kuisimamia ili kuweza kupata matokeo yale ambayo yanakuwa yanatarajiwa au yanakuwa yamelengwa wakati wa kuanzisha michakato hiyo. Na gharama zote hizi na shughuli zote hizi tunazifanya kupitia kifungu chetu cha budget cha CSR. Nadhani CSR nyewe ndugu wanahabari ni mnajua ni huwa ni kifungu maalum kwa ajili ya kuirudishia jamii. Kwa wenzetu wanaofanya faida, wanaofanya biashara huwa wanasema ni sehemu ya ile faida wanaoipata wanaamua kurudishia jamii. Lakini sisi ambao tunatoa huduma huwa ni utaratibu wa kutoa kama shukrani, kwa sababu fedha tunazozitumia sisi ni fedha za serikali, ni fedha ambazo tunapewa na serikali. Kwa hiyo ni vizuri kwamba wale ambao tunawahudumia pia tuwarudishie shukrani kwamba serikali imetuwezesha kufanya hivi kwa mwaka, na sisi sasa tunawaletea kidogo kwa ajili ya kuwashukuru na kuwa pamoja na ninyi katika huduma tunazozitoa. Mwaka jana tulikuwa pale hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, ambapo tuliweza kununua vifaa, mashuka na vifaa vingine kwa ajili ya wodi ya watoto njiti, lakini pia tukaweza kupata chakula cha mchana pamoja na madaktari, wauguzi, wazazi wa watoto njiti pamoja na wale ambao walikuwa wakisaidia kuwalea wale watoto. Kwa mwaka huu, kutokana na ukweli usiopingika kwamba sasa hivi Arusha inapata wageni wengi sana na michakato mingi ya kimanunuzi ni mikubwa, ni mingi kwa Arusha kwa sababu ya matokeo chanya yaliyotokana na nguvu kubwa ambayo ameiweka Mheshimiwa Rais kwa boost utalii, ni kwamba watu waweze kupata huduma kama ni mahoteli, wauzaji wa vyakula, utengenezaji wa sanaa mbalimbali kwa ajili ya wageni. Tukaona kwamba ni vizuri sasa, kwa sababu michakato yote hiyo inapitia kwenye mifumo ya ununuzi ya NeST, ni vizuri tuje hapa Arusha na sisi tuchangie kama njia mojawapo pia na sisi ya kusupport Mheshimiwa Rais kwa impact kubwa, positive impact ambayo imetokea kwenye eneo la utalii. Kwa hiyo tulimwomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda, tukaja tukaongea naye kuhusu wazo letu, akaona ni wazo zuri, akaturuhusu. Tukawa tumezialika halmashauri zote za mkoa wake pamoja na taasisi mbalimbali zilizoko katika mkoa wa Arusha. Taasisi zote za umma ziko hapa. Kwa hiyo leo wapo watu 120 wako hapa wanapata mafunzo hayo kwa ajili ya kujifunza kwa pamoja tuweze kutekeleza michakato ya manunuzi kwa utaratibu unaokubalika ili huduma ipatikane kwa wakati, ipatikane kwa kufuata thamani ya fedha, ipatikane bila changamoto zozote za ucheleweshaji, ili tuweze kuhudumia watu ambao tunataka kuwahudumia.